Huko ndo ulipotaka wewe sasa uje sasa au
Ah, bwana nyumba nini bwana?
Mshindi wa Tigo Pesa.
Hata anasema katoa assist ile bwana jana. Mwamba tu pap.
Ngoja nikupe siri moja. Mpira ni mchezo, one mistake one goal. Dida jana akafanya mistake, Aziz Ki akasema mistake ambayo alofanya wewe ndo ambayo mimi naifanyaje nitaitumia. Kutokana na Dida alichokifanya yeye mara ya kwanza kabisa kabla watu hawajafanya mambo yao, alikuwa hata masiala masiala, ijua kama vile anacheza na Ruvu au labda anacheza na Simba, alikuwa analeta hata nini masiala masiala.
Magoli yenu ya bahasha tushazoea. Mechi tatu
Watu wakamwambia ngoja sisi
Mshindi wa Tigo Pesa.
mechi tatu kipa anafanya makosa.
tufanyeje tukuoneshe mpira sisi jinsi ulivyo.
Ushindi wa Tigo Pesa huo. Mwambie Mayele anakuja kufa.
Ya
Mechi tatu, mechi tatu brother, mechi tatu.
Msonda vipi Msonda?
Mechi tatu kipa anachoma.
Lakini sema nini? Sema yule Chama dokta sana mwana. Umeona alivyoingia?
Chama Dr. Kopesheni watu au Dr. nini?
Ah, uwanjani.
Kubali Chama wewe, unamkataje Chama wewe?
Chama.
Chama.
Uwanjani.
Kubali Chama.
Dr. Wanjani.
Uwanjani.
Chama ni mchezaji wa kawaida. Chama ukimwachia space lazima Chama akuoneshe maajabu.
Ha!
Ila Chama ukicheza naye man to man,
Wewe una mchezaji gani kama Chama?
Oh,
Chama ni mchezaji ambaye tu wa kawaida.
Ah.
Chama na chenga moja.
Usimpe sifa hiyo.
Mbona kila siku anamshindwa?
Chama anaweza kumfanyisha na Aziz Ki, shehe wangu.
Hata brother,
Aibu.
Okay, sawa, sawa.
unavuruga wewe. Brother.
Chama wanatofautiana sana.
Pesa. Ya sasa kumbe sasa Chama anaweza kumfanyisha na Dasiri haya pale.
Ashinde paka
Kabisa.
Chama anaweza kumfanyisha na Dasiri haya pale.
ana assist ngapi? Ana assist ngapi?
Bwana shehe wangu bwana.
Aziz Ki kachukua hata tuzo ya ligi msimu huu.
Kwa mpira ambao umeuona leo, Simba anaenda away.
Aziz Ki kachukua tuzo ya ligi msimu
Unadhani kipimo sahihi?
Top assist nani? Mchezaji naanzia kwenye top assist.
Unasema
Kwa mpira ambao umeona leo,
Top assist nani?
Muulize Aziz Ki amechukua
unadhani Simba ni kipimo sahihi?
Brother, unamwona huyo atakujibu
mchezaji bora wa mwezi.
kimataifa?
Ona
Kachukua.
Kimataifa Simba bado na mapungufu.
Mchezaji bora wa mwezi.
Kuanzia kwanza Simba kutoka kati kwenda nyuma, Simba bado na
Aziz Ki kashachukua mchezaji bora wa mwezi.
Hebu kwa tumsikize kwanza, ngoja tumsikize kwanza.
mapungufu kimataifa.
Msubiri hoja yake.
Umeshanielewa? Lazima kwanza wajipange, wajiangalie. Ila kutoa mashabiki wa Simba asilimia 90 mambumbumbu. Hawaelewi swala la soka. Ndio maana wanapiga piga kelele.
Huyo ajielewe anachongea.
Umenielewa?
Wala miogo.
Wewe unajielewa mwanangu?
Ndio maana wanapiga piga kelele,
Ni wala miogo.
Anajiita nani kwanza?
wataongea sana. Umenielewa? Kwa hiyo kinachotakiwa Simba kutoka nyuma, kutoka mbele, kutoka kati kurudi nyuma.
Sasa wewe una nywele mbona akili huna?
Simba na mapungufu.
Sasa huyu ana nywele alafu akili hana vipi sasa?
Umeshanielewa eh? Ana mapungufu kama yule beki yule nani yule baada ya Inonga, yule beki nani Mzaili Mwenda sio nani, mimi sijui wachezaji wa Simba vizuri. Yule ni bado beki ambaye ana mapungufu, Heso hajui.
Wajue kabisa.
Kama
Unamjua nani pale Simba?
Sport gani? Unajua
atakwenda kama vile Simba kimataifa namna ile, Simba abadilike kwenye ukuta kwa upande wa nyuma. Kwa mbele kutoka kati kwenda mbele Simba zaka akafanya vizuri kimataifa.
Wewe mchambuzi umesomea wapi bwana?
Ila kwa nyuma huko Simba ni wa kawaida sana.
Unatuchambulia soka gani?
Wala miogo hatusumbui.
Sawa, kwenye ligi kuu sofa nyinyi mmefanya vizuri kwa sababu mmefungwa mchezo mmoja na Ihefu na saizi bado mnaendelea kufanya vizuri sana. Mnaenda kucheza away na kama wiki moja vile. Mnatamani sana msimu mfike katika hatua gani? Kwa sababu Simba ameshazoea sana robo finali kwenye klabu bingwa, ni kama nyumbani.
Kawaida hiyo kwa mnyama, kawaida hiyo.
Naamini hilo jana, naamini hilo shehe wangu jana pale uliniuliza, nikakwambia mimi katika yani siku hizi yani kila siku mimi napenda sana usiku niamke kuanzia saa 6, saa 9, saa 7 nina swali. Ninavyoswali dua la kwanza ambalo naliomba ni dua ambayo la Simba la Yanga, Mungu atujalie tufike yani hatua hata ya nusu finali.
Kwenye kombe la
Katika kombe la shirikishi, kutoka maneno na sisi kidogo yafanyeje yapungue kwa upande wetu. La katika ukweli lazima niongee ukweli. Mimi nahitaji leo hata kesho yani nifike katika hatua hata nusu finali kidogo na sisi maneno kidogo yafanyeje yapungue.
Unafikaje wewe?
Umeshanielewa? Ila kwa Yanga ile ambayo mimi naiona tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unafikaje nusu bila robo?
Sema nini?
Yeah.
Sema yule Mamadu mnamsifia sana. Mbona tuoni show Mamadu?
Mamadu mimi naona tangu afike hapa ule umeona kwenye mechi gani zaidi ya mechi moja na Mamadu?
Mechi moja.
Yeah, Mamadu ni beki wa kimataifa shehe wangu. Mamadu atakumfanyisha na nani katika waliocheza leo watakumfanyisha na nani pale katikati ya leo?
Wewe ushasema mama. Mama anacheza bana. Ushasema mama.
Kwa hiyo tumpe nafasi. Basi Kennedy Musonda, basi Kennedy Musonda, mwamba yule.
Wewe ushasema mama. Sasa mechi ya kirafiki na wale wa daraja la kwanza FA.
Kennedy Musonda ni sio mchezaji mbovu. Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri. Na kutaka kujua Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri, wewe mwangalie anavyotulia, ana
Mikimbio. Anatulia wapi mikimbio? Yule anasifika kwa mikimbio yule.
drive ball. Mwangalie namna ile. Kennedy Musonda utamfanisha na yule injury miezi 6, akirudi ligi ishaisha.
Yupi? Banda.
Yule msifie kwa mikimbio.
Kuna mchezaji kaumia leo, injury miezi 6.
Yule msifie kwa mikimbio yule.
Pale ni Baleke na Okra nafikiri. Magic.
Kuna wa kwanza kuumia miezi 6, akirudi ligi imekwisha.
Nani? Watu wa Mungu hao.
Mchezaji ulisikia mchezaji wanamuita Baika.
Akirudi?
Watu wa Mungu.
Ulisikia wapi mchezaji anaitwa Baika?
Baleke anapiga mingi sana fundi yule.
Dunia hii niambie, ulisikia mchezaji anaitwa Baika wapi?
Wapi umesikia mchezaji anaitwa Joyce?
Wewe ulisikia mchezaji anaitwa Baika dunia hii?
Joyce.
Anaitwa Baleke.
Nimekwambia yule TP Mazembe
Wao wanamuita Haaland mweusi.
wanamtoa kimkopo imradi akidogo aende kule akapata mazoea kutoka na yule pale ana injury. Ukimgusa kidogo tule miezi 6 na wiki 2. Ndio sasa kama pale leo sikabebwa hapa katoka miezi 6 na wiki 2, shehe wangu yule mtu.
Kabisa.
Mimi nakwambia miezi 6 na wiki 2. Mimi namjua blaza. Mimi mwana soka, mwana sport, tofauti anapiga piga kelele tu hao.
Kwa mwana sport hata Jackson Mwanuke mjui.
Kila mpira, kila wewe unaniona kila sehemu mimi.
Mimi sio mtu wa kelele tu.
Tathmini yako ya ubingwa msimu huu unaionaje?
Kuhusu Sasa kuna nani akutuzuia shehe wangu?
ubingwa wa ligi kuu. Bado mechi bado.
Nani? Tu niambie wewe kunizuia mimi unavyomwona nani hapa? Wewe niambie nani akunizuia?
Biashara.
Eh?
Biashara.
Nani akutuzuia?
Simba mwenyewe hamjakutana naye.
Simba na pointi zetu tatu. Simba na pointi zetu tatu. Pointi tatu tarehe 16 mwezi wa 4.
Ule mpira aliopiga na Singida United.
Mimi nimepiga 4. Singida hapa. Umenielewa? Singida hapa nimemgonga. Yeye kamgonga tatu bado mbovu, mimi nimegonga 4 yule. Kwa mimi niko vizuri kuliko hata yeye. Mimi nimegonga 4 Singida. Yeye kamgonga tatu. Kwa hiyo mimi bado niko vizuri kuliko hata yeye. Mimi Singida kala gongo 4. Wewe ndio umefunga mechi ngapi? Wewe unasemaje mwenyewe? Kusoma hujui picha hujui picha uione.
Jamaa anasemea sana Simba ni jina maswala aliongea. Ni Unasemaje?
Sogea. Unasemaje mwana Maniu?
Kwanza bana. Mpira mimi nimeuona kipindi cha pili bana. Si Yanga huyo dogo aje aongee vitu anaongea, mimi nataka nimjibu. Aje nimjibu.